Wakili Boniface Mwabukusi, mmoja kati ya mawakili ambao ni viongozi wa TLS, pia ni rais huyu wa TLS, kupitia ukurasa wake mtandao wa kijamii wa X ameandika haya yafuatayo akisema kwamba jambo moja ambalo wengi hawafahamu kuhusu mheshimiwa wakili Werema ni kwamba huyu ni mmoja ya watu waliosimama kidete kuhakikisha kila hila za kuifuta TLS hazifanikiwi. Pumzika kwa amani, mwana mwema wa taifa hili. Baada ya hapo kuna watu wakawa wametoa maoni yao kuhusiana na kile ambacho kinaendelea. Mtu wa kwanza sema, binafsi miaka ya nyuma kwenye uongozi wa pale TLS niliona bora isiwepo, faida yake haikuonekana, afadhali kwenye uongozi wake tunaona matokeo chanya. Mwingine anasema vipi kwenye ukwapuaji wa fedha za walipa kodi kwenye sakata la Esco, yeye ndo aliyewahi aliwaita tu mbili waliosimama upande wa mimi na upande wa umma kuhoji pesa za vuja jasho wa Tanzania hii, wapo sawa au wapo makao makuu au ni marehemu. Mwingine sema kumbe alikuwa mtu wa maana kabisa huyu. Mwingine sema kwani kulikuwa na mchakato kwa ifuta TLS. Mwingine sema ila Lissu alimfumua fumua sana bungeni akiwa AG, kina kufuatilia walimpelekesha sana na ishu ya IPTL, moja ya judgment zake ambazo nishawahi kuisoma na ilikuwa nzuri sana kutokana na hoja zake ni ile ya Iringa ya watoto wa shule waliofukiwa na kifusi. Mwingine sema marehemu tayari na tunaijua hiyo. Mwingine sema tupe kinaga ubaga basi watu wanapomsema vibaya huku mitandaoni, eti wakati akiwa na madaraka tulimuita mwanadamu mwenzake. Kwa hiyo hayo ni baadhi ya maoni ya watu, namna ambavyo walikuwa wametoa maoni yao kuhusiana na kile ambacho alikuwa amekiandika wakili Boniface Mwabukusi.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.